Nakaribisha kwa misa takatifu ili kwa pamoja tuweze kujiweka mikononi mwa Mungu. Siku ya leo tunaombea familia na haswa familia ambazo ziko na changamoto. Tunaombea pia wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya ndoa takatifu ili Mungu aweze kutembea na wao na kuwapa nguvu. Pia twaziombea roho za marehemu ili wapumzike kwa amani. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya duniani, la vitu vya mbinguni na vya duniani, kwa sababu Bwana alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo Bwana Yesu Kristu yu katika utukufu wa Mungu Baba. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Ndugu na dada katika Kristu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristu utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu, ulipenda mwanao ateswe msalabani kwa ajili yetu sisi, upate kutuondoa katika mamlaka ya adui yetu. Utujalie sisi watumishi wako tupate neema ya ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Bwana Mungu amenipa ulimi kama ule wa mwanafunzi, nipate kumjibu yule achokaye kwa neno la kumwamsha. Kila asubuhi yeye huliamsha sikio langu ili nisikie kama mwanafunzi. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, nami sikukataa, sikurudi nyuma. Niliwatolea mgongo wangu wale walionipiga, na mashavu yangu kwa wale walioning'oa ndevu. Wala sikuuficha uso wangu, ili usifedheshwe na kutemewa mate. Bwana Mungu ndiye anayenisaidia, ndiyo maana sihangaiki na hayo. Ndiyo maana nimefanya uso wangu mgumu kama jiwe. Najua ya kwamba sitaona aibu. Anayenipatia haki yu karibu. Ni nani atakayeshindana nami? Twende tusimame barazani pamoja. Ni nani atakaye nishtaki hukumuni? Na anikaribie basi. Tazama, Bwana Mungu ndiye msaada wangu. Ni nani atakayenihukumu kuwa mkosa haki? Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana.
Ee Bwana, unisikilize kwa wema wako mkubwa wakati wa neema yako.
Ee Bwana, unisikilize kwa wakati wako mkuu.
Ee Bwana, unisikilize kwa wema wako mkubwa wakati wa neema yako.
Ee Bwana, unisikilize kwa wakati mgumu kwa neema yako, ee Bwana.
Maana ni kwa ajili yako ninavumilia fedheha na aibu imenifunika uso wangu. Kwa ndugu zangu nimekuwa kama aliyelaaniwa, mtu asiyejulikana kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenila, laumu zao wanaokutukana wewe zimenipata. Ee Bwana, unisikilize kwa wema wako mkubwa wakati wa neema yako.
Ee Bwana, unisikilize kwa wakati wako mgumu kwa neema yako.
Fedheha imenivunja moyo, nikakata tamaa. Nikamtazamia wa kunihurumia, wala sikumpata, na wa kunituliza, wala sikuwaona. Walinipa sumu kama chakula changu, na nilipoona kiu walininyesha siki. Ee Bwana, unisikilize kwa wema wako mkubwa wakati wa neema yako. Ee Bwana, unisikilize kwa wema wako mkubwa wakati wa neema yako. Ili niweze kulisifu jina la Mungu kwa wimbo na kulitukuza kwa kumtolea shukrani. Enyi wanyonge, tazameni na mfurahi. Enyi mtafutao Mungu, jipeni moyo, maana Bwana huwasikia wale walio maskini, wala hawadharau wale waliofungwa. Ee Bwana, unisikilize kwa wema wako mkubwa wakati wa neema yako. Sifa na utukufu kwako, ee Kristo.
Sifa na utukufu kwako, ee Kristo.
Salamu mfalme wetu, wewe peke yako umetusamehe makosa yetu. Sifa na utukufu kwako, ee Kristo.
Sifa na utukufu kwako, ee Kristo.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 26 mstari wa 14 hadi 25. Wakati ule mmojawapo wa wale 12, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea makuhani wakuu akasema, mnataka kunipa nini nimtie Yesu mikononi mwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tangu hapo alitafuta nafasi nzuri ya kumtoa. Siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wafuasi wakamwendea Yesu wakamuuliza, unataka tukuandalie wapi karamu ya Pasaka? Naye akasema, nendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie, Mwalimu asema, wakati wangu umewadia, ni nyumbani kwako nitafanya Pasaka pamoja na wafuasi wangu. Wafuasi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaandaa Pasaka. Kulipokuchwa, aliketi mezani pamoja na wale 12. Wakati wa kula alisema, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, eti Bwana, ni mimi? Naye akawajibu, yeye aliyechofya mkono katika sahani pamoja nami ndiye atakayenisaliti. Basi mwana wa mtu anakwenda zake kama maandiko yasemavyo juu yake. Lakini ole wake mtu yule mwenye kumsaliti mwana wa mtu. Ingalimfaa mtu huyo kama asingalizaliwa. Yuda msaliti wake akauliza pia, Ati Bwana, ni mimi? Akamwambia, wewe umesema. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako Ewe Kristo.
Ndugu na dada katika Kristo, nawaalika ili kwa pamoja tuweze kutafakari juu ya neno ambalo tumesikia siku ya leo. Siku ya leo tunapatana na mchungaji anayetaabika. Kwa mfano wa somo la Nabii Isaya, tumekutana na mchungaji ambaye ameongelelewa hapa, ambaye tunaona amejitolea kabisa kufanya mapenzi ya Mungu, lakini sio muda mrefu tunampata akinung'unika kwa magumu anayopitia. Anaeleza vile watu wanamuonea wivu, vile watu wanampangia mabaya, lakini kupitia kwa kinywa cha Nabii Isaya tunaona maneno ya huyu mchungaji yakiwa thabiti, yakiwa yatelezi hata kidogo, kwa maana anasema kwamba yeye anamtumainia Mungu. Anasema kwamba Mungu amefungua sikio lake ili aweze kusikia neno la Mungu. Anaeleza kwamba anavumilia magumu yote kwa maana anajua kwa sababu gani anapitia yale. Anasema, nimewatolea wale wanipigao mgongo wangu ili waweze kunipiga, wale ambao wanang'oa ndevu mashavu yangu. Hajaficha kamwe uso wake kwa wale ambao wanataka kumtemea mate. Anaeleza kwamba anajua kwamba Bwana Mungu atamsaidia, kwa maana yeye yuko tayari, ashaweka imani yake mbele ya Mungu. Ndugu na dada katika Kristo, neno la Mungu kila wakati latufariji, hasa wakati tunaopitia wakati mgumu kama wana wa Israeli. Wakati walikuwa wanapitia magumu yote, hawakukosa imani kwa Mungu, walimtumainia Mungu. Katika majaribu, katika mateso yote ambao walipatana nayo, waliweza kusimama wima. Maneno ya mwisho ya Nabii Isaya kwa somo la leo anasema, tazama, Bwana Mungu atanisaidia, ni nani atakaye nihukumu kuwa mkosa? Iwapo Mungu atatujalia sisi kuwa wana wa haki, ni nani atakayetuhukumu? Basi tunahimizwa tuweze kuweka imani yetu na matumaini yetu katika Mungu, Mungu peke yake. Kwa wingi wa fadhili zake Mungu atatujibu. Zaburi yetu ya leo imetueleza. Na katika somo la Injili tunapatana na upendo wa Kristo kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu mzima, kwamba hatatuvumilia, hatachoka, ataweza kusimama mpaka ile wakati tutaweza kufuata na kusikiza sauti ambayo anatuita kila wakati ya kuacha dhambi na kumfuata yeye mwenyewe. Somo la Injili tunapatana na Yuda Iskariote, yule ambaye alimsaliti Kristo. Lile ambalo tunaelezwa ni kwamba vile Kristo alikuwa anawaita wale thenashara, wale 12, ndivyo tu aliweza kumuita Yuda Iskariote. Na pia tunaona kwamba ikafikia wakati yule ambaye aliyemuita, yule ambaye alimuonyesha upendo mwingi kwa kumuita, kukaa pamoja na yeye, kumteua kuwa mwanafunzi wake, ndiye anasimama kumsaliti. Ndugu na dada katika Kristo, huyu ndiye Mungu wetu, anatuvumilia. Mimi na wewe ndiwe Yuda Iskariote wa siku ya leo, wa siku hizi. Kila wakati tunamsaliti Kristo, kila wakati tunamwacha Kristo, tunakosa kusikia sauti ambayo anatuita nao kila wakati, bali tunaegemea maisha yetu ya kawaida, tunaegemea maisha ya ulimwengu huu kama Yuda ambaye alifurahishwa na fedha, ambaye alifurahishwa na mambo ya ulimwengu akamsahau Kristo. Basi tunahimizwa tuweze kuangalia kama Wakristo, hata tunapopatana na majaribu, Hata tunapopatana na magumu tusiweze kumsahau Kristo, bali tumfuate, naye kwa upendo wake mwingi atatuokoa. Kwa wakati huu tunazidi kuomba katika nchi na katika ulimwengu mzima, ili Mungu kwa upendo wake aweze kutuondolea janga ambalo limetukumba la coronavirus, aweze kuwafariji wale ambao wanazo taabu, wale wagonjwa awape uponyaji, na pia aweze kutujalia kusimama naye katika imani pasipo kuteleza na pasipo kuangalia nyuma. Mwisho, Mungu awabariki siku ya leo ili tuweze kuishi karibu na Kristo siku zote. Amina. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Apokee
Napokea sadaka mikononi mwako na utukufu kwa jina lake
kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi, mafaa ya kanisa lake lote.
na kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba upokee sadaka hii tunayokutolea na ule ukombozi tunaoukumbuka katika fumbo la mateso ya mwanao tuupate kwa ibada zetu takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana kwa ajili ya mateso matakatifu ya mwanao ulimwengu mzima umeona sababu ya kukiri utukufu wako, na kwa nguvu ya msalaba hukumu ya ulimwengu na uwezo wa msulubiwa vimeonekana wazi. Kwa hiyo, ee Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakutukuza tukisema kwa shangwe: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakaze kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote, kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kristo alikufa,
Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu mkuu Anthony Muheria na watumishi wako wote. Umkumbuke mtumishi wako Stephen uliyemwita kwako kutoka dunia hii, kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, umjalie shiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mmewe, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Na sasa tusali kwa pamoja ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nao.
Mwana kondoo wa Mungu,
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Sema neno tu na roho yangu itapona. Mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Amina. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tujalie akili ya kuamini kwamba wewe umetupa uzima wa milele kwa njia ya kifo chake mwanao ambacho kinatangazwa katika ibada takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwisho, nawashukuru kwa kushirikiana pamoja katika misa takatifu, na wahimiza tuzidi kusali, tuzidi kuombeana na pia kuwajali na kuwafariji wale ambao wana taabu zozote, wawe majirani zetu, marafiki zetu, ili kwa pamoja tuweze kuunda taifa takatifu la Mungu. Mwisho, tuzidi kuombea wale ambao wameathirika na ugonjwa wa korona na familia ambazo zimeweza kuwaunguza wapendwa wao. Mungu Mwenyezi aweze kuwafariji kila wakati. Mwisho, tuzidi kuziombea roho za marehemu wote ambao wameweza kutuacha kwa ajili ya ugonjwa. Mungu awabariki na wajalie siku njema. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Mungu Mwenyezi awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.